Mbili. Mwadhimishe tena Bwana kwa kinywa chako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, uhimidiwe, jina lako litukuzwe. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako Jehova. Asante mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu unayeishi, unayemiliki na kutawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya siku hii ya 12 ya mfululizo wa mafungo yetu ya siku 40. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Asante kwa jinsi ulivyotupigania, umekuwa pamoja nasi, umesikia dua na sala na maombi yetu. Asante kwa kuwa umetuamsha wenye nguvu na afya, na umetukirimia na rehema zako kuu na za ajabu. Mwokozi wa ulimwengu, saa hii asubuhi ya leo tunajiweka wakfu kwako. Upende kusema nasi tena kwa pumzi ya neno lako. Usikie na dua na sala na maombi ya watoto wako walioomba, na yale ambayo tunayatarajia kutoka kwako yasikawie, e Bwana, ukatutendee kwa ukarimu. Tumekukimbilia wewe Bwana, tusiaibike milele. Na ndiposa tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, nguvu za mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Tunang'oa maroho yote ya mauti, hekima ya kipepo na maarifa yote ya kuzimu tunayasambaratisha na kutupa nje kila hesabu ya 666 na maroho ya uasi na madhabahu za Baali na kila agano la kipepo na maagano ya mateso tunayavunja kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Mwana Kondoo. Baba, utufunike saa hii na uweza wako ajabu, umiliki na kutawala, na utembee na nguvu yako na uweza wako katika ibada hii. Wahudumie watu wako, uponye magonjwa yetu yote, ututie nguvu, kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi, unayemiliki na kutawala. Tubariki e Mungu Mwenyezi, kuingia na kutoka kwetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Heshima yote na uweza na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe sasa na milele. Amen. Hebu tumwabudu Mungu pamoja katika wimbo wetu wa maabudu ya mafungo yetu ya siku 40. Inua tu sauti yako pamoja nasi na uimbe na kuabudu pamoja nasi. Bwana atafuta machozi na hasara.
Kwa mji wa mwangaza hapana hautapita tena, hapana
Asubuhi ya leo, Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, the School of Healing, katika siku hii ya 12 ya mfululizo wa mafungo yetu ya siku 40. Aidha, nawakaribisha wale wanaoabudu nasi kwa njia ya TV online pamoja na radio. Hii ni ibada ya baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, ninaomba uchukue Biblia yako pamoja nami asubuhi ya leo na ufungue katika kitabu cha Danieli ule mlango wa 3 mstari wa 24 mpaka ule wa 30. Kitabu cha Danieli mlango wa 3 mstari wa 24 mpaka wa 30. Kitabu cha Danieli mlango wa 3 mstari wa 24 mpaka ule wa 30. Kitabu cha Danieli mlango wa 3 mstari wa 24 mpaka wa 30. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo Nebukadreza akastaajabu. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na waamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wanakusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata. Ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande, nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kwa maana kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii, Mungu wa namna hii. Kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii, awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. Kisha mfalme Akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya yote ya Babeli. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe kwa ajili ya neno lako lenye pumzi ya uzima. Na ni wewe Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Tena umetuita na kutupigania kila siku itwapo leo. Kama si wewe Mungu uliyekuwa pamoja nasi Israeli, na aseme sasa. Baba, ndipo tunapoanguka mbele za uso wako asubuhi ya leo, na katika mashariki hii tukikusihi useme na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu tukusikie. Utubariki kwa pumzi ya neno lako sasa na daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa, kwa makofi mengi na shangwe na vigelegele. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea na utume wa neno la Mungu. Katika siku hizi 40 tumepewa neno kuu linalotuongoza kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 16 na mstari wa 33. Biblia inasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na tumepewa neno la kifalme, neno la kichungaji, neno la faraja katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 40 mstari wa kwanza, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Tuna mada ya msingi tunayojadili, tabasamu tena, smile again. Na katika hii mada tumepata mawazo ya kufikirika yanayosema, ruhusu tabasamu lako libadilishe ulimwengu, wala usiruhusu ulimwengu ubadilishe tabasamu lako. Ruhusu tabasamu lako libadilishe ulimwengu, wala usiruhusu ulimwengu ubadilishe tabasamu lako. Let your smile change the world, don't let the world change your smile. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea kwa sababu ya muda wetu, na hapa tunaangalia kichwa kipya cha asubuhi hii naposema tabasamu tena, smile again, lakini tunazungumza juu ya tabasamu ndani ya moto, smile in the fire, tabasamu ndani ya moto, a smile in the fire or promotion in the fire. Mabibi na mabwana, hapa tunazungumza juu ya wa vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, vijana kutoka Babeli ambao walichukuliwa mateka baada ya Yerusalemu kuvunjwa na wakapelekwa katika ule uhamisho wa Babeli. Na Biblia inasema ya kwamba miongoni mwa hawa vijana walikuwa wanne, ni pamoja na Danieli, lakini hawa wanaotajwa hapa ni vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Na hawa vijana walipoenda huko Babeli, ndipo mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu kubwa sana na akaiweka wakfu siku ya uzinduzi, na akasema, mtakaposikia na matari na filimbi na kelele za nyimbo, watu wote wa makabila yote watasujudu. Na hawa vijana wanne walikuwa pia ni wenye vyeo katika majimbo ya Babeli. Na wakati ule ufalme wa Babilonia ulikuwa una majimbo 120 tokea bara Hindi mpaka walipofika Kushi. Na Biblia inasema ya kwamba sanamu ilisimamishwa, Nebukadneza akaamuru ibada ya kuabudu, na watu walipopiga filimbi na matari kwa ajili ya watu waliposikia, walianguka na kuisujudia hiyo ibada, hiyo sanamu ya Nebukadneza. Biblia ninayosoma inaniambia vijana hawa watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, waligoma kusujudia sanamu ya Nebukadneza. Na Biblia inasema ndipo Wakaldayo wachache wakapeleka mashtaka kwa mfalme. Wakamwambia, mfalme, je, haukuamuru ya kwamba mtu atakayesikia sauti ya filimbi na panda na zeze wainame na kusujudia sanamu? Lakini wapo watu wachache kutoka Uyahudi ambao hawakuisujudia sanamu. Ndipo mfalme akaamuru waletwe, Na Shadrach, Meshach na Abednego wakaletwa, na mfalme akawaambia, kwa nini mmehalifu amri ya kifalme na mmeacha kuisujudia sanamu? Na sasa ninaomba kupigwe tena muziki, ibada ya sifa ianze tena, na mtakaposikia mtaabudu sanamu na miungu yangu. Shadrach, Meshach na Abednego akamwambia, huna haja ya kuwasumbua wapiga drum na vyombo, sisi hatutasujudia, hatuna huo mpango, haitatokea, hatuwezi kuabudu miungu yako. Na Biblia inasema Nebukadnezar alikasirika, sura yake ikabadilika, na akaamuru watupwe katika moto. Kwanza kabla ya kuamuru kutupwa, akasema moto uongezwe mara saba. Na moto ulipoongezwa mara saba kuliko kawaida yake, aliamuru wakafungwa na kamba na wakatupwa mle ndani. Kwa sababu ya ghadhabu ya mfalme na ule mwako wa ule moto, Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa umeongezwa mara saba zaidi, wale waliowatupa Shadrach, Meshach na Abednego wao waliungua wakafa. Mabibi na mabwana, kabla sijaendelea, nataka nikuambie katika maisha ya kawaida wapo Wakaldayo. Katika maisha ya kawaida wapo Wakaldayo, na katika ofisi zote, ziwe za kanisa, ziwe za serikali, ziwe za taasisi mbalimbali, ukienda katika kila ofisi utakuta watu walio na tabia ya kushtaki. Yaani Wakaldayo, wachongeaji. Atatoka ofisini, mko kwenye department moja, ataenda kwa bosi wako. Mara mia akienda, akitumwa kwenda Dodoma, lazima apitie Morogoro anunue mchele wa umbea. Mchele wa umbea ambao lazima aende akapresenti kwa bosi. Bosi, nilipokuwa natoka Morogoro niliona mchele mzuri nikasema nikuletee. Akipeleka mchele anapeleka na jina la mtu. Lazima aende akachonge. Wakaldayo. Kwa sababu najiuliza, kama sanamu ilisimamishwa, mfalme aliamuru watu wote wasujudie, hawa hawakusujudu, we Mkaldayo kinakuuma nini? Unapata shida gani? Kwa hiyo Wakaldayo wapo tu, wapo kanisani Wakaldayo. Wakaldayo wapo, watu wachongezi chongezi wapo tu. Wapo tu, wapo chungu mzima. Yaani watu wa kuchongea chongea hawakosekani. Na ataenda wengine saizi washatafuta ndafu ya Christmas. Nataka kukuletea ndafu ya Christmas, zawadi ya Christmas. Akija anakuja na jina la mtu. Wakaldayo. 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 Na nasisitiza Wakaldayo. Na maanisha Wakaldayo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Wakaldayo walienda kushtaki. Wakaldayo ambao wasingependa kuona chochote unachokifanya kinaendelea mbele. Wakaldayo wakapeleka mashtaka Wakaldayo. Na nataka nikuambie kila mahali, yani kila mahali Wakaldayo, hata kwenye vikoba Wakaldayo. Mbona amechelewa kufanya marejesho? Kina kuhusu Wakaldayo. Kwa hiyo Wakaldayo walifanikiwa kupeleka mashtaka na moto ukawashwa. Hapa ninataka kuzungumza mambo machache tunaposema tabasamu ndani ya moto, tabasamu ndani ya moto, tabasamu ndani ya moto, smile in the fire, tabasamu ndani ya moto. Mabibi na mabwana, kitu cha kwanza nataka niuseme waziwazi kwamba let your smile change the world, don't let the world change your smile. Ruhusu tabasamu lako libadilishe ulimwengu, wala usiruhusu ulimwengu wenye Wakaldayo, ulimwengu ulio na Wakaldayo, wachonga fitina, watengeneza fitina, watengeneza kashfa, ulimwengu wenye Wakaldayo. Na acha nikuambie hata kabla sijaendelea mbele, roho ya Ukaldayo ikiwa ndani yako, hautakaa upate concentration ya maisha yako. Huwezi kupata concentration, yani huwezi kupata utulivu wa maisha yako ukaangalia maisha yako. Kwa sababu kama munisi, kama sanamu ilikuwa ni kusujudia na watu wote mmeanguka kusujudia, mtu akisujudia kifudifudi uso wake unaangalia chini, unawezaje kuona mtu wa pembeni yako ambaye hakusujudia? Roho ya Ukaldayo.
Kwa hiyo anasujudia na huko ana Ukalidayo. Na ndio maana nakwambia kuna watu ambao wanaingia kazini, wanapewa vyeo, wana nafasi, hawawazi maisha yao, wanawaza maisha ya watu wengine. Ghafla bin vu wanapokuja kustaafu, wanakuta wametengeneza maisha ya watu wengine na ya kwao zero. Na ndio mizigo tulionayo kwenye society leo. Yaani tuna mizigo vibaya kwenye society. Kwa sababu kama hautumii siku hii ya leo kuhangaika na maisha yako, ukahangaika na maisha ya watu wengine, uwe na hakika ikiwa wana Mungu, Mungu wao atawatetea. Oh my God, nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Kwa hapa ninataka kuzungumza pointi chache hapa za kitheolojia kwa haraka haraka asubuhi ya leo. Kitu cha kwanza, nguvu ya Mungu katika kutengenezea tabasamu. Nguvu ya Mungu katika kukutengenezea tabasamu. Uwe na hakika Mungu anapenda na yupo ili kukutengenezea tabasamu. Na kuna nguvu ya Mungu, that is the divine power, nguvu ya Mungu ya kukutengenezea tabasamu. Why we are going to smile again? Kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu wetu atatutengenezea tabasamu. Oh my God. Wale vijana walimwambia Nebukadreza, usijihangaishe kuwaita watu hapa kurudia mara ya pili ibada. Hakuna haja ya kupoteza muda. Sisi tutaenda kwenye huo moto na huyo Mungu wetu atatutengenezea tabasamu ndani ya huo moto. Oh my God, my God. Hata kama asipofanya, lakini sisi tunamjua Mungu wetu. Ndipo Biblia inasema ya kwamba wakawashika wakawatupa ndani ya moto. Mabibi na mabwana, Mungu wako atakutetea katika kila jambo na kila mahali ambako unapita. Mungu tunayemwabudu asubuhi ya leo atakutetea wewe, atawatetea watoto wako, atatetea na kazi ya mikono yako, atatetea na biashara yako, atatetea na karama na kipawa kilichoko ndani yako, atakutetea mbali na fitina ya Wakalidayo. Sema amina. Haleluya. Kwa sasa mambo machache hapa napotaka kuyaangalia. Jambo ambalo napenda kuliangalia hapa kwa haraka ni Nebukadreza akastaajabu. Nebukadreza akashangaa, akastaajabu. Nataka nikuambie uwe na hakika utawashangaza watesi wako. Oh yes, oh yes, utawashangaza watesi wako. Uwe na hakika utawashangaza watesi wako. Nebukadreza akashangaa. Kinachomshangaza ni kwamba alitupa watu watatu ndani ya moto, lakini ghafla bin vu wanaonekana watu wanne, na wenyewe hao wanne wanatembea ndani ya moto na hawana madhara yoyote, hawana madhara yoyote, wanatembea ndani ya moto. Na watu waliotupwa ndani ya moto ni watatu, lakini wanaonekana wanne. Acha nikuambie kwa neno la Bwana hapa duniani, nilishasema na sasa acha niseme tena, usije ukapambana na maisha ya watu hapa duniani. Mungu akakupa cheo, fanya. Mungu akakupa uwezo, tenda. Mungu akakupa mamlaka, fanya yale ya kwako ya mamlaka. Lakini usijaribu kupambana na watu ndani ya organization, ofisini au serikalini au kwenye taasisi yoyote ambayo unafanya kazi, ambayo umetumwa, popote ambako umetumwa kikazi, nenda kafanye kazi kulingana na professional, cheo na mamlaka uliopewa, na jitahidi kuwasaidia watu, kwa sababu ukipambana na watu, ndani ya watu kuna Mungu. Oh my God, oh my God, oh my God. Utawatupa watu watatu, utashangaa kuona watu wanne. Kwa sababu Nebukadreza alifikiri ametupa vijana watatu wa Kiebrania, kumbe ndani yake kuna Mungu. Aliona Mungu wanne ndani ya wale vijana watatu. Ndani ya watu kuna Mungu. Usijaribu kupambana na watu, tumikia watu. Oh my God, oh my God, oh my God. Nisaidie kumpigia Jehova makofi yanayoeleweka. Nilisema tena hapa kwenye final judgment, final judgment, hukumu ya mwisho, Mungu atahukumu hivi, imeandikwa kwenye Injili zote. Anasema nilikuwa magereza ukaja ukanipa chakula. Nilikuwa nina njaa ukanipa chakula. Nilikuwa magereza ukanitembelea. Nilikuwa nina kiu ukanipa maji. Nilikuwa sina nguo ukanivalisha. Ndipo atakapouliza wale wa upande wa kuume, Anasema, lini tulikuona hauna nguo tukakupa? Lini tulikuona ukiwa magereza? Anasema, kwa kadiri mlivyowatendea wadogo hawa mlinitendea mimi. Kwa hiyo kuna watu wakishapewa viti wanakaa kwenye hivyo viti na wanaapa kupambana na watu. Haujawa mfalme kuliko Nebukadreza. Ikiwa Nebukadreza alifeli, wewe ni feli ya plus plus. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Nebukadreza alifikiri ametupa vijana wa Kiebrania watatu, lakini ndani ya moto alimtupa na Mungu. Nani alikwambia Mungu anaungua? Nani alikwambia Mungu anaungua? Wakalidayo walifikiri ya kwamba wamepeleka mashitaka ya kuwashtaki vijana watatu. Kumbe Wakalidayo wamepeleka na mashtaka ya kumshtaki Mungu anayezifanya mbingu na nchi. Nani alikwambia Mungu anachongewa kwa mwanadamu na akapata kesi? Oh my God. Nataka niwaambie watu wachache wanaomtegemea Bwana, huyo Mungu unayemtegemea atajitambulisha. Oh my God, oh my God, oh my God. Huyo Mungu ambaye unamtegemea atajitambulisha kwenye maisha ya kwako. Sema amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Mungu anakaa ndani ya watu. Halafu Biblia inasema ndipo Nebukadreza akashangaa, akaona wanatembea ndani ya moto, hawana dhara lolote, wanatembea tena wanajihisi baridi, wanatembea kama watu ambao wana kiyoyozi ndani ya moto. Let your smile change the world. Don't let the world change your smile. Acha tabasamu lako libadilishe ulimwengu wa kwako, wala usiruhusu ulimwengu ubadilishe tabasamu lako. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo nataka nikuambia hawa wajamaa walismile, walitabasamu ndani ya moto. Oh my God. Inawezekana kuna mahali ambako unapitia kama moto. Inawezekana maisha yako leo ni kama uko kwenye fire. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakuambia kwa neno la Bwana, tabasamu ndani ya moto. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Smile in the fire. Hawa wanatembea katikati ya moto. Oh, wana smile, wanatembea. Ninakutakia baraka za Bwana kwenye ibada ya asubuhi ya leo. Oh my God, my Lord, utatabasamu ndani ya moto. Wengine wakiwa nje wanasikitika, wengine wakiwa nje wanashangaa, jaribu hilo utapitaje? Mimi nasimama kwenye hii madhabahu kwa neno la Bwana, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, nasema utatabasamu ndani ya huo moto. Kwenye hiyo kesi utatabasamu, kwenye hiyo hasara utatabasamu, kwenye hayo mapito unayopitia utatabasamu, kwenye huo ugomvi, kwenye huo uchawi waliokutupia utatabasamu. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema tabasamu ndani ya moto? Nisaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hayayayayayayayaya. Nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie tabasamu ndani ya moto, tabasamu ndani ya moto. Jehova atahakikisha huo moto ambao amekutupa humo ndani yake hautakuunguza. Muujiza. Oh my God, my God, my God, my God. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Nisikie shangwe za tabasamu, nisikie vigelegele vya tabasamu hapa. Hallelujah. My, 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 my. Najua kuna watu wanajua kuna mahali unapita, wanajua habari ya hiyo kesi yako, wanajua juu ya mgogoro wa ndoa ulionayo, wanajua mahali ambako unapitia. Asubuhi ya leo kwenye status yako nisaidie kuandika hapo, smile in the fire, tabasamu ndani ya moto. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? Ijapokuwa adui yangu unaning'onga, unanisemea vibaya, ndani ya huu moto Mungu wangu ataruhusu niendelee kutabasamu. Haya. Na mimi ninasimama hapa ninasema, let your smile change the world. Don't let the world change your smile. Ikiwa hawa walitabasamu na nguvu ya tabasamu ikabadilisha ukali wa moto wa mara saba ulioongezwa mara saba, ninatangaza waziwazi, hakuna mahali ambako utapitia paondoe tabasamu la kwako. Hakuna njia ambayo utapitia iondoe tabasamu. My God, my God. Wako wapi watu wa ibada ya masifu ya asubuhi hapa? Wako wapi watu wa ibada ya kindakindaki? Wangepiga vigelegele. Haya ya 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 ya. Na mimi ninasimama kwenye hii madhabahu kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, kwa Mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninakutangazia hivi leo, Mungu wako ajitambulishe, Nebukadreza ashangae. Mungu wako ajitambulishe, Nebukadreza atastaajabu. Ninatangaza utambulisho wa Mungu wako. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Ninasema Mungu wako atajitambulisha hapa Dar es Salaam, wabongo watashangaa. Nasema Mungu wako atajitambulisha kwenye biashara, wafanyabiashara wako wenzako watastaajabu. Nasema Munisi, Mungu wako atajitambulisha, wachungaji wenzako watastaajabu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nasema Mungu wako atajitambulisha, ndugu zako watastaajabu kama ndugu wa Yusufu. Wako wapi hapa wanaonielewa sawa sawa? Ninasema hivi leo na ijulikane hivi leo, Mungu wako ajitambulishe. Wako wapi watu wachache wanaosema Jehova, ninayeamka alfajiri kila siku kukuabudu, saa imefika na sasa ipo. Jitambulishe Bwana kwenye biashara yangu, jitambulishe Jehova kwenye njia zangu, jitambulishe Bwana kwenye familia ya watoto wangu, jitambulishe. Wako wapi watu wanaosema Bwana tokea ujitambulishe, Nebukadreza akuone, mtesi wangu akuone, aliyenisengenya akuone, aliyeniroga akuone, aliyenisema vibaya akuone, hasara ikuone, balaa ikuone, mikosi ikuone, majini yakuone, mapepo yakuone. Uko wapi Mungu wa Ibrahimu? Where are you God? Wako wapi watu wachache hapa ambao wanaelewa sawa sawa, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe? Mungu wako na ajitambulishe kwenye familia yako. Mungu wako na ajitambulishe. Hata kama kuna mume anayekubenza kila siku unaendaga kanisani kuna nini, Mungu wako ajitambulishe na aende astaajabu. Yani astaajabu. Nataka nikwambie, Nebukadreza mfalme alistaajabu. Huyo Mkalidayo wa kwako atastaajabu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivi kuna watu wachache wanaonielewa asubuhi ya leo, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Marafiki zako watastaajabu, Wakalidayo waliokutengenezea kesi ofisini watastaajabu. Mungu wako yupo karibu kujitambulisha, na atajitambulisha na itajulikana. Alijitambulisha wakati wa Eliya, moto ukashuka kutoka mbinguni. Alijitambulisha wakati wa Musa, bahari ikagawanyika. Alijitambulisha wakati wa Yoshua, ukuta wa Jeriko ukavunjika. Na leo atajitambulisha tena, Nebukadreza atashangaa. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hivi leo? Haijalishi dunia inasema nini, haijalishi magonjwa ya ulimwengu mzima yaliyoua mamia na malaki na maelfu ya watu, ulimwengu ulioendelea, lakini hata hapa kwetu Mungu wetu alijitambulisha ya kwamba yeye yupo. Hatuna hospitali, hatuna sayansi, hatuna madaktari, hatuna utajiri wa kuweka lockdown, hatuwezi kutoa posho watu wasiende kazini, lakini Mungu wetu alijitambulisha tena wakati wa COVID. Yule Mungu aliyejitambulisha wakati wa kimbunga, kilikuwa kinaitwa kimbunga cha Jaba, kimbunga gani? Jobo, si Jobo, vivyo hivyo kivyake vyake. Lakini nataka niseme huyo Mungu aliyejitambulisha haende akajitambulisha tena. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Tufani inayokujia itabadilisha mkondo wake. Mashitaka yanayokujia yatajitambulisha. Oh my God, my God, my God, my God. Nasimama kwenye hii madhabahu, ninatangaza kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wako atakapojitambulisha, Nebukadreza aliyewasha moto atakuwepo, na Wakalidayo walioshitaki watakuwepo wakati Mungu wako anajitambulisha. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Jambo la mwisho, Nebukadreza akawapandisha cheo, akawakuza Shadrach, Meshach na Abednego. I declare Ninatangaza kutoka kwenye hii madhabahu, promotion in the fire. Promotion in the fire. No matter the fire you have in your life, haijalishi moto unaopitia, natangaza kupanda cheo. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Ekonomiki yako itapanda, kiroho chako kipande, hali yako ya kifedha ipande. Promotion in the fire. Promotion in the fire. Promotion in the fire. Wako wapi watu wachache? Piga kelele, sema promotion in the fire. Huo moto hautakuteketeza. Huo moto sio wa kukuunguza. Huo moto sio wa kubatilisha amani yako. Huo moto sio wa kukuunguza. Promotion in the fire. Promotion in the fire. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Huo moto unaopitia, moto wa makesi, moto wa madeni, moto wa hasara, moto wa magonjwa, promotion in the fire. Piga makofi Yesu asikie. Wako wapi watu wa promotion in the fire? Oh, yeah. Let your smile change the world. Don't let the world change your smile. Ruhusu tabasamu lako libadilishe ulimwengu, wala usiruhusu ulimwengu ubadilishe tabasamu lako. Promotion. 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 Piga kelele za shangwe. Hallelujah. Wengine wanasema, hey, kwenye moto huu atatoka, kwenye madeni haya atatoka, kwenye hii hasara atatoka, kwenye hii kashfa atatoka. Nisaidie kuambia tu, cheo ndani ya moto, cheo ndani ya moto, cheo, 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 promotion, promotion. Wako wapi watu wanaosema promotion in the fire? Every challenge you have. Oh my God, my Lord, my. Ninasimama kwenye hii madhabahu, ninawabariki wote asubuhi ya leo, mnaopitia fire, mnaopitia moto. Majaribu yenu ni kama moto, maisha yenu ni kama moto. Oh, mapito yako ni kama moto, madeni ulionayo ni kama moto, vita vya familia ni kama moto, vita vya kazini ni kama moto. I declare, oh my God, my. I declare as a servant of God, promotion in the fire. Wanaopokea na waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Ninatabiri, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, adui zako wasikie, Wakalidayo wasikie, hofu isikie, kuzimu isikie. Cheo ndani ya moto, cheo ndani ya moto, cheo. Wakalidayo wako wakiwa pale pale watakuona umepanda cheo. Na mimi natangaza hapa, umepanda bei kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaosema nimepanda bei, nimepanda bei? Umepanda bei kama kahawa, umepanda bei kama tanzanite, umepanda bei kama dhahabu. You will never be the same again in the name of Jesus. Hautabakia pale pale. Wakalidayo wataona ukipandishwa cheo. Wakalidayo wataona ukipandishwa cheo. Promotion. Promotion. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Promotion in the fire. Ninakutakia tabasamu hata katika moto unaopitia. Ninakutakia tabasamu hata katika mapito magumu unayopitia. Nakutakia tabasamu katika maisha ya kwako. Wako wapi watu wachache wanaosema nitaachilia tabasamu libadilishe maisha ya kwangu, wala siwezi kuruhusu ulimwengu ubadilishe tabasamu langu? Piga makofi tena Yesu asikie. Oh my God, simama mahali ulipo. My time is over. My time is over. Mahubiri hayajaisha, muda ndio umeisha. Inuka pale ulipo, chukua diary ya kwako. Let me pray for you. Acha nikuombee hapa kwa haraka haraka. Inua diary yako juu. Baba, katika jina la Yesu, Uhimidiwe kwa ajili ya siku hii ya Ijumaa ya Friday Prayer. Leo ni siku ya 12 ya mfululizo wa maombi yetu ya siku 40. Ninainua diary za watoto wako na mahitaji yao, mipango mkakati, strategic plan 2021-22. Baba, uwabariki watoto wako, usikie sala na dua, uzikubali dhabihu na sadaka na nadhiri, uone machozi ya watoto wako. Ninawaombea watoto wako wanaopitia kwenye fire, wanaopitia kwenye moto, wanaounguzwa na magonjwa, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza, wanaopitia kwenye fire ya kansa, magonjwa ya kansa na magonjwa mengine ndani ya miili yao. Ninatangaza cheo ndani ya huu moto, promotion in the fire. Ninaachilia kusurvive ndani yao. Ninakemea haya magonjwa, ninayalani kwa laana kwa jina la Yesu. Nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa, mshipa kwa mshipa, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu, warudishie watu wako afya na uwaponye asubuhi ya leo. Ninaomba uzisikie sala na dua na maombi ya watoto wako, ukatutendee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Haya ndiyo tuliyoandika, e Bwana. Angalia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako. Kila mashariki na magharibi, alfajiri na jioni, tunainua dayari hizi madhabahuni pako. Mungu, katutendee. Hawa walioko hapa wanaoabudu nasi kwa njia ya redio, wanaoabudu nasi kupitia media upendo unaopitia kwenye TV ya Rabi TV pamoja na TV online. Mungu wa majeshi, ukaonekane ukitenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na uwabariki sasa na hata milele. Jehova, asubuhi hii tunajiweka wakfu kwako, zikubali dhabihu na sadaka tunazokutolea, uzibariki na kazi za mikono yetu. E Mungu Mwenyezi, uzikubali na kuzibariki dhabihu na sadaka zetu, utubariki sisi na sadaka yetu, na uipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, Mungu unayeishi na kumiliki. Amen. Sasa pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea, wale wote wanaoabudu nasi online na wale wote mlioabudu hapa, inueni mikono yenu sasa, pokeeni mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Mungu akupe kutabasamu tena hata ndani ya moto. Mungu akupe cheo na kukuinua katika mapito magumu unayopitia. Nami nimekubariki upate kubarikiwa daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa ni hawa wanaosema amina kwa makofi mengi na shangwe na vigelegele. Haleluya. Promotion in the fire. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na mabibi na mabwana, kabla sijaendelea mbele, wakati unajiandaa kutoa dhabihu na sadaka ya kwako, ninasimama hapa kutangaza t-shirt zetu za neno la kifalme. T-shirt zetu zimeandaliwa tayari, na moja ni hii ambayo nimevaa. Unanionaje kwa mfano? Am I looking nice? Oh my God. Hebu mpigie Bwana makofi mengi. Oh, hallelujah. Na tunazo t-shirt mbalimbali ambazo ningependa kuzileta kwenu. Zimetengenezwa na baraza la wazee wa kanisa wa usharika wa Kijitonyama, kamati ya Tehama. Na hizi ni t-shirt za mikono mifupi, lakini pia tuna nyingine zenye kola kama hii ambayo ina kola, zinaitwa Form 6, na hii imetariziwa kabisa, imefanyiwa embroidery. Kwa hiyo ni t-shirt nzuri, Smile Again 2022, na neno letu kuu ambalo tunatembea nalo. Tunataka kusimama na neno la kinabii katika maisha yetu. Tunazo kala mbalimbali za t-shirt, na hawa haya wengine wananiambia sijui timu gani. Haya mnaweza mkajionea wenyewe, Smile Again 2022, na hawa wengine pia wa timu ile nyingine, Smile Again, na kwa ajili ya watoto, this for girls and boys, kwa ajili ya watoto wetu. Oh my God. Lakini pia tuna nyingine ambazo ni za mikono mirefu, na hizi za mikono mirefu zipo kala mbalimbali, white, yellow, red, black, nyeusi ya rangi hii, na hii rangi ni kama rangi ya mhubiri. I like this color always. Na ziko rangi mbalimbali pale nje.
Utapata bei. Lakini pia tutaomba wale ambao wanaabudu nasi online na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya radio kutoka mikoani na wilayani na mataifa mbalimbali duniani ambao wangependa kupata nakala za t-shirt hizi, naomba wapige simu hii kama inavyoonekana pale, sio kupiga, kutuma kwa WhatsApp call, kutuma SMS ya WhatsApp kwenye simu ya 0744 145 144, 0744 145 144. Na hii simu utakapotuma SMS kwa WhatsApp utasema uko wapi, mkoa gani, wilaya gani, taifa gani, nchi gani, na unaweza ukatuma na address yako na utapewa maelekezo namna ya kupokea t-shirt yako na kiasi ambacho unapaswa kulipia. Duniani kote tuna uwezo wa kukuletea mahali popote pale duniani kote. Kwa hivyo ninawakaribisha sana kupata nakala za t-shirt. Ukimaliza ibada, t-shirt ziko pale nje kwenye jengo letu la ghorofa pale barazani. T-shirt ni mali ya usharika na zinapatikana pale nje. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wakati sasa tunaomba ndugu zetu wa praise team wanapomtolea, imba tukimtolea Bwana dhabihu na sadaka, tafadhali kumbuka leo ni Friday prayer, na jioni hii ya leo ibada itaanza mapema kwa sababu ni siku ya maombi na tutapata nafasi kubwa ya maombi. Karibu kwenye ibada ya Friday prayer. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mungu awabariki. Karibu praise team.